Usiulize tena AI, acha AI ikuulize wewe. Hii ndio mara ya kwanza kabisa kwenye historia ya dunia kwamba teknolojia unayoitumia inaweza ikakufundisha wewe namna ya kuweza kuitumia vizuri. Na maanisha nini kwa kusema hivi? AI ina taarifa nyingi sana na wengi wetu tumekuwa tukiuliza maswali kwa namna ambayo inapelekea AI kukupa majibu ambayo ni general bila yale majibu kuwa specific na wewe kama wewe, biashara yako ama niche husika ambayo unakuwa unaiulizia. Sasa ili AI iweze kukupa majibu specific ama detailed kulingana na wewe binafsi ama biashara yako ama niche husika, inabidi uiruhusu AI ikuulize wewe maswali kwanza. Baada ya hapo itapata context ya vitu specific ambavyo inatakiwa kuzingatia, na baada ya hapo ndio itaweza kukupa majibu kulingana na kitu ulichouliza specifically. Mfano, badala ya kuuliza swali labda nawezaje kukuza biashara yangu, uliza nahitaji kukuza biashara yangu, tafadhali niulize maswali yote unayohitaji kufahamu kabla hujajibu swali hili, ili kuweza kupata taarifa ya kutosha na kunipa majibu ya uhakika kulingana na hali yangu. Sasa utaniambia kwenye comment utofauti wa majibu uliyopata baada ya kutumia format hii.
Teknolojia.
Teknolojia.
Teknolojia.